Na moja kwa moja tukianza kwa taarifa yetu kuu ni kwamba watahiniwa wafikiao 900,000.66 wameendelea kufanya mitihani ya kitaifa ya sekondari KCSE katika vituo 10,754 kote nchini. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba akiongoza maafisa wa ngazi ya juu katika wizara kufungua shehena za mitihani kote nchini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ochieng Cynthia, serikali imetoa onyo kali kwa wanaokusudia kushiriki katika udanganyifu wakati wizara inatekeleza mikakati mipya kulinda mitihani.
Huku mitihani ya kitaifa ya shule ya sekondari ikiwemo ya sayansi ya nyumbani na kompyuta ikiwa tayari imefanyika, KCSE iliendelea huku katika vituo zaidi ya 10,000, wakati watahiniwa takriban milioni 1 walianza na mitihani ya Kiingereza na kemia. Waziri wa Elimu Julius Migos aliongoza zoezi la ufunguzi na usambazaji wa karatasi za mitihani ya KCSE katika mtaa wa Kibra jijini Nairobi. Zoezi hili ikianza mapema asubuhi ili kuwezesha usambazaji wa mitihani kwa wakati. Kama njia ya kuhakikisha usalama wa mitihani, waziri alitoa onyo dhidi ya watakaojihusisha na udanganyifu wa mtihani, akisisitiza kwamba bila kujali kama ni mwanafunzi, mwalimu, mzazi au afisa wa serikali.
In any examination center when papers are in progress is prohibited, and this must be adhered to without any exception. My ministry, through the Ministry of ICT and the Directorate of Criminal Investigations, will ensure close monitoring. In addition, we are undertaking surveillance on social media and are already taking action against sites that are purporting to have access to examination papers.
Mtihani kwa njia mzuri. Walimu wenzangu wametuhakikishia kwamba mwaka huu sisi wote tutafanya pamoja, ndio watoto wafanye mitihani na watupee ile wamejifunza kwa shule kwa hiyo miaka 4 wamekuwa shuleni, bila mtu yeyote kuwasaidia ama kudanganya kwa mitihani.
Katika kipindi cha mwezi mmoja ambapo mtihani huu utafanyika, ufuatiliaji kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii pia ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na serikali kwa ajili ya kuchunguza udanganyifu na maovu ya mitihani, huku wasimamizi wa mtihani wakizuiwa kuingia na vifaa vya kielektroniki kwenye vituo vya mtihani. Huku watahiniwa wakiendelea na mtihani, watahiniwa kwenye maeneo yenye matatizo ya usalama kama Tana River wamehamishwa katika kambi za maafisa wa GSU, huku watahiniwa walioathiriwa na mafuriko wakihakikishiwa na waziri kuwa watapata huduma zinazohitajika. Ochieng Cynthia, Runinga